Na sisi tumeenjoy kwa kile ambacho sisi tumekipata, lakini unaona Simba wamefurahi kwa sababu Dar es Salaam Young Africans leo ametolewa. Umeelewa vizuri? Ametolewa kwenye mashindano kikanuni, ndio imemtoa Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia kwa Rabat ana goli, ana pointi zake 8, lakini Dar es Salaam Young Africans ana 9, okay. Lakini Yanga ana pointi 8. Kiufupi sisi tumetoka na tumekubali kutoka. Umeelewa vizuri? Asiyekubali kushindwa siku zote sio mshindani, na lazima sisi tukubali kwamba sisi tumekubali kushindwa na tumekubali kushindwa kwa sababu ya kwamba mpira ndivyo unavyotaka. Mpira una matokeo yake matatu. Yaani usipokubali kufungwa wewe sio mshindani, usipokubali kutoa draw wewe sio mshindani, usipokubali kushinda wewe sio mshindani. Kwa hiyo tumekubali.
Mechi ya Al Ahly mmetoa sare uwanja wa nyumbani kwa maana ya New Amaan, je, kuwapoteza?
Hapana, hapana, sisi uwanja wa Amani Complex Guantanamo Bay tuna bahati nayo, na ni ardhi ambayo wazawa wake hawatendi dhambi. Ni ardhi ambayo wazao wakiamua kufanya jambo wanajua nini ambacho kinatakiwa. Kwa kifupi, mimi nikwambia kitu kimoja, tumetoka na tumekubali kwamba leo tumefikia hapa, lakini nafikiri mwaka unaofuata katika hatua zingine tutakuja kucheza vizuri.
Wachezaji wenu kuna namna wamewakwamisha kutopata magoli kwenye mechi zilizopita.
Hapana, mimi nasema kitu kimoja, ndio maana nasemaga manyashukuru kalila hata gafira jida. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu ndio amepanga. Umeelewa vizuri? Hakuna binadamu ambaye amepanga ili tokee. Mungu amepanga sisi tuishie hapa na tunakubali kwamba sisi tumeishia hapa. Huwezi kubishana na maamuzi ya Mungu hata siku moja. Jitihada za vijana umeziona. Jitihada za vijana leo tulikuwa tushinde mechi na tumeshinda goli tatu. Umeelewa vizuri? Goli tatu ambazo zimeenda kutupa pointi tatu, lakini yote kwa yote wenzetu nao pia walikuwa wanahitaji kushinda. Umeangalia wenzetu Waarabu namna wanavyokuwa. Waarabu wana tabia ya kubebana, lakini kama ingekuwa ngozi nyeusi uwezo wa kubebana sisi hatuna, lakini wenyewe wamebebana juu ya kwamba sisi tunafikiria Al Ahly anaweza akafanya kitu kikubwa hata kwa pointi moja, lakini haikuwa hivyo. Yote kwa yote, mimi nasema tena alhamdulillah, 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 tumekubali ambacho kimetokea.
Sio kinyonge. Unajua ukiwa unashabikia timu kubwa kama Yanga, matokeo yote yale yatakuwa uyapokee, kwa sababu timu kubwa kama Yanga ina mashabiki wakubwa, mashabiki ambao wanaojua mpira, wanajua kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kudraw. Lakini pia sisi Yanga katika mashindano ya CAF Champions League tumecheza vizuri, hakuna mechi ambayo sisi Yanga tumecheza vibaya. Mechi zote sisi Yanga tumecheza vizuri, japokuwa leo mechi ya mwisho ambayo imesababisha sisi Yanga tumeweza kutolewa, lakini sisi Yanga tumecheza mpira mzuri, timu yetu imepambana, tuna wachezaji wazuri, lakini kitu ambacho kimesababisha sisi Yanga tusifungwe.
Ile ukioga mjini uendi ndio hii kaka. Pole.
Sasa nisikilize.
Dangote unasema?
Naomba nisikilize.
Ukioga mjini uendi, kaoga, kashona suti, kapaka mafuta, lakini mjini haendi.
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu. Wewe mwenyewe umeoga.
Hakuna mwenyewe wewe.
Nisikilize. Mbona naongea mimi nataka nimjibu.
Mimi nimecheza jana kuwakilisha tu, nilifeli.
Wewe umeoga tena maji machafu na mjini hujaenda.
Mimi nilifeli tangu jana. Wewe umeoga na mjini uendi, kaulamba.
Nisikilize. Mimi hapa mechi ya mwisho ndio imeamua mimi kutoka mjini.
Kaulamba. Kaulamba shehe.
Sasa nakwambia tukutane tarehe 1 mwezi wa 3.
Kaulamba shehe. Kaulamba shehe. Kaulamba shehe.
Nitakupiga usipoleta timu tarehe 1 mwezi wa 3.
Tupo hapa hapa. Kaka, mwanamume akifa na ukimwi, mkewe atakufa na ukimwi.
Lete
Kinachochelewesha CD4 inashindana.
mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba, nisikilize, mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba hawana akili timamu.
Yanga CD4 zake kali, Simba hivyo.
Wao wa kwanza kutoka katika mashindano ya CAF Champions League.
Kwa hiyo wote kauli yetu moja. Kaka, tukutane tarehe 1.
Nisikilize.
Tukutane tarehe 1.
Sawa, lakini nisikilize, mashabiki wa Simba mnadhihirisha kwamba hamna akili.
Tarehe 1 ukinifunga. Tarehe 1 ukinifunga. Tarehe 1 mimi akitoa draw tunampa milioni 2 wewe mwenyewe binafsi.
Mimi jamani, waandishi wa habari, iwekeni kama kumbukumbu hii.
Wewe. Huyu akitoa tunampa milioni 2. Wewe sipota sisi. Sipota sisi. Na mimi ndio mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Ndio. Ndio.
Nakupa milioni 2 wewe ukidraw.
Tarehe 1.
Ukidraw milioni 2.
Na wewe, na wewe.
Na wewe ndio mimi hapa.
Na nikidraw na wewe.
Jamani, Dangote
Nikidraw.
Eh bwana, mimi Dangote.
ametoa ahadi
Yeah.
Na mimi nampa ahadi, nampa ahadi, nampa
kuelekea dabi ya Kariakoo.
Umeoga mjini uendi.
ahadi. Dangote tarehe 1.
Umeoga mjini uendi.
Tarehe 1 nikimfunga kwanza goli moja.
Kaulamba perfume mjini uendi.
Ngoja kwanza.
Nikimfunga kwanza goli moja, anichape fimbo 100 Dangote.
Umesikia mwandishi wa habari? Mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba wao hawana akili timamu. Katika mashabiki wa Simba walisema kabla makundi yanapangwa, walisema kwamba wao katika mashindano ya CAF Champions League watafanya vizuri, lakini wao ndio timu ya kwanza kuidhalilisha Tanzania. Yanga hadi mara mwisho, mechi ya mwisho leo ndio tumetolewa, lakini sisi Yanga leo tumecheza vizuri, timu imepambana, lakini mashabiki wa Simba wanashangilia kwa sababu gani? Wanashangilia kwa sababu timu yao haiwapi furaha, wanategemea Yanga ifungwe na timu nyingine au itolewe katika mashindano. Wao ndio wanapata nafasi ya kuongea ongea.
Wewe ni Yanga. Sawa. Nisikilize kwanza. Mimi hawezi kunizonga. Shabiki wa Yanga mmoja ni sawa sawa na mashabiki wa Simba 100. Tukutane tarehe 1. Tarehe 1 kwa hiki kikosi ambacho nimekiona leo Yanga, tutakwenda kuwapiga mara 7 mfululizo. Alafu waandishi wa habari,
Mambo ya zamani, tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo.
Na wewe ndio mimi.
Yaani kituo na wewe.
Dangote ametoa ahadi kuelekea dabi ya Kariakoo.
Bwana, mimi Na mimi nampa Nampa Dangote tarehe 1. Tarehe 1 nikimfunga kwanza goli moja. Nikimfunga kwanza goli moja. Anichape fimbo 100 Dangote.
Umesikia mwandishi wa habari? Mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba wao hawana akili timamu. Katika mashabiki wa Simba walisema kabla makundi yanapangwa, walisema kwamba wao katika mashindano ya CAF Champions League watafanya vizuri, lakini wao ndio timu ya kwanza kuidhalilisha Tanzania. Yanga hadi mara mwisho, mechi ya mwisho leo ndio tumetolewa, lakini sisi Yanga leo tumecheza vizuri, timu imepambana, lakini mashabiki wa Simba wanashangilia kwa sababu gani? Wanashangilia kwa sababu timu yao haiwapi furaha, wanategemea Yanga ifungwe na timu nyingine au itolewe katika mashindano. Wao ndio wanapata nafasi ya kuongea ongea. Wewe ni Yanga. Sawa. Nisikilize kwanza.
Unakupongeza umetoka kwa kishindo.
Mimi hawezi kunizonga. Shabiki wa Yanga mmoja ni sawa sawa na mashabiki wa Simba 100. Tukutane tarehe 1. Tarehe 1 kwa hiki kikosi ambacho nimekiona leo Yanga, tutakwenda kuwapiga mara 7 mfululizo. Alafu waandishi wa habari,
Mambo ya zamani, tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo.
Na wewe ndio mimi.
Yaani kituo na wewe.
Dangote ametoa ahadi kuelekea dabi ya Kariakoo.
Bwana, mimi Na mimi nampa Nampa Dangote tarehe 1. Tarehe 1 nikimfunga kwanza goli moja. Nikimfunga kwanza goli moja. Anichape fimbo 100 Dangote.
Umesikia mwandishi wa habari? Mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba wao hawana akili timamu. Katika mashabiki wa Simba walisema kabla makundi yanapangwa, walisema kwamba wao katika mashindano ya CAF Champions League watafanya vizuri, lakini wao ndio timu ya kwanza kuidhalilisha Tanzania. Yanga hadi mara mwisho, mechi ya mwisho leo ndio tumetolewa, lakini sisi Yanga leo tumecheza vizuri, timu imepambana, lakini mashabiki wa Simba wanashangilia kwa sababu gani? Wanashangilia kwa sababu timu yao haiwapi furaha, wanategemea Yanga ifungwe na timu nyingine au itolewe katika mashindano. Wao ndio wanapata nafasi ya kuongea ongea. Wewe ni Yanga. Sawa. Nisikilize kwanza.
Unakupongeza umetoka kwa kishindo.
Mimi hawezi kunizonga. Shabiki wa Yanga mmoja ni sawa sawa na mashabiki wa Simba 100. Tukutane tarehe 1. Tarehe 1 kwa hiki kikosi ambacho nimekiona leo Yanga, tutakwenda kuwapiga mara 7 mfululizo. Alafu waandishi wa habari,
Mambo ya zamani, tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo.
Na wewe
Ndio mimi. Yaani kituo na wewe.
Dangote ametoa ahadi kuelekea dabi ya Kariakoo.
Bwana, mimi Na mimi nampa Nampa Dangote tarehe 1. Tarehe 1 nikimfunga kwanza goli moja. Nikimfunga kwanza goli moja. Anichape fimbo 100 Dangote.
Umesikia mwandishi wa habari? Mashabiki wa Simba wanadhihirisha kwamba wao hawana akili timamu. Katika mashabiki wa Simba walisema kabla makundi yanapangwa, walisema kwamba wao katika mashindano ya CAF Champions League watafanya vizuri, lakini wao ndio timu ya kwanza kuidhalilisha Tanzania. Yanga hadi mara mwisho, mechi ya mwisho leo ndio tumetolewa, lakini sisi Yanga leo tumecheza vizuri, timu imepambana, lakini mashabiki wa Simba wanashangilia kwa sababu gani? Wanashangilia kwa sababu timu yao haiwapi furaha, wanategemea Yanga ifungwe na timu nyingine au itolewe katika mashindano. Wao ndio wanapata nafasi ya kuongea ongea. Wewe ni Yanga. Sawa. Nisikilize kwanza.
Unakupongeza umetoka kwa kishindo.
Mimi hawezi kunizonga. Shabiki wa Yanga mmoja ni sawa sawa na mashabiki wa Simba 100. Tukutane tarehe 1. Tarehe 1 kwa hiki kikosi ambacho nimekiona leo Yanga, tutakwenda kuwapiga mara 7 mfululizo. Alafu waandishi wa habari,
Mambo ya zamani, tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo. Tuongelee mechi ya leo.